Sahabatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo ni furaha, siku ya ziara, siku ya kheri, siku ya bishara inayofaida haina khasara. Alhamdulillah, ni neema kubwa na mambo tuliyopokea kwa wazee wetu. Mmoja anasema kama nchisula kuwa masaidi, mpendeni mtume, fanyani maulidi sallallahu alaihi wasallam. Na haya yaeleza, alhamdulillah, tuko hapa msikiti mwenyewe aliojenga ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayopeleka Said Alwi ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya ajabu, mikutano yote utaona watu huja, watu wavutwe mpaka walipwe, lakini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wewe fanya hata usiku saa 9. Barawa tulikuwa kwenye dawa, walisema tutaifanya usiku saa 9. Walifanya kwanza na nyingine, alafu usiku saa 9 msikitini umejaa. Leo nashangaa pia hapa, angalia, leo ni siku ya kazi, siku ya Jumatano, hakuna nafasi hata moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukafanya mpaka usiku saa 5, watu wako tayari kwa ajili ya mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayu alahbabu fillah, tukimzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema kama wazungumzaji kwamba mfungo wa sita hapa utasimamishwa kule, simamishwa kule, lakini Mtume ni bahari sallallahu alaihi wasallam. Kila ukizungumza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam bado kuna mengi ambayo hukuyasema. Leo tuzungumze baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, ayu alahbabu fillah, kabla ya kufika Madina alishindwa kufanya da'wa Makka, akaenda Taif, watu wa Taif akamkataa. Taif imekosa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi hapa walibahatika kwenda Makka na Madina, ni wangapi walikwenda Taif? Hakuna pengine kabisa, na pengine usiende umri wako. Na Madina ambayo ilikuwa ni Taiba imebadilika ikawa Madina tu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu hutamani na mimi nifike tu Madina, nife na mimi Madina kwa ajili ya baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilimpata Saidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda. Alipoletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mamake alimleta, kila mmoja yaleta zawadi, kila mmoja yaleta hichi na kile. Saidina Anas ibn Malik kijana mdogo kabisa, mamake akamleta, ya Rasulullah, minna huyu naye awe ni khadim wako, akutumikie wewe ya Rasulullah, lakini muombe dua ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua, Mwenyezi Mungu amtilie baraka kwenye mali yake, kwenye umri wake, kwenye watoto wake. Saidina Anas ibn Malik, hiyo dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema leo mimi alhamdulillah na mali Mwenyezi Mungu amenipa vizuri, na watoto wangu na wajukuu wangu amefika 100, na umri aliombewa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amtilie baraka. Asema, yasemekana kwenye tarehe alikufa takriban miaka 103. Sasa hichi kilima cha baraka ni kilima kidogo sana, lakini kikishaingia kwenye biashara, ile biashara huwa ina khairi. Ukishapata kwenye watoto wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa baraka kubwa sana. Niliyoona kwenye shekhe langu Sheikh Muhammad Al-Hadi huyu, ambayo mimi nimeambiwa nimwakilishe babu yake, na yeye pia akiitwa Muhammad Al-Hadi. Sasa yeye mamake amemzaa ni peke yake, lakini Masha Allah Mwenyezi Mungu amemtia baraka yeye na watoto wake, alhamdulillah, takriban anafika huko 100. Mwenyezi Mungu amemtia baraka. Ikiingia kwenye watoto moja hutosha ikajaza shamba mzima. Ikiingia kwenye kazi baraka huwa masha Allah. Ikiingia kwenye ilmu, mwangalie al-Imam an-Nawawi amekufa na miaka 40 na 44 pengine, lakini leo mpaka miaka mingapi yuatajwa, anataendelea kutajwa. Kuna wangapi ataishi miaka 400 na wasifike kazi aliyofanya al-Imam Nawawi. Al-Imam Shafi'i 50 na kidogo, lakini kazi yake itaendelea na inaendelea, na baraka ikiingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maji yalipokosekana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema leteni kidogo yale maji, akaiombea baraka Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu takribu 1000 na wakatumia yale maji.
Baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja anasema nimekuja kutoka upande wa Yaman, tumechimba kisima, kisima kile kikatoka maji ya chumvi. Ukaja na yale maji, ya Rasulullah, yametoka maji haya ya chumvi, tuombe na sisi baraka ya Rasulullah, tuombe dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuombea, akamwambia nenda karegesha haya maji kwenye kile kisima. Wanasema hakuna kisima maji iliyokuwa tamu kama maji kama yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maziwa kidogo, Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu arda alisema nilikuwa nashindwa na ndaa, nashindwa kabisa na ndaa, nikamwona Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, nikasema nipatilize, lakini masahaba alikuwa sio wenye kuomba, nipe na mimi, nipeleke kwako, nipeleke nini. Akawa amepanga masala, akamwambia haya masala kidogo yananitatiza kidogo, hebu nieleze na mimi. Akawa pale pale akamweleza, hakunielewa huyu, hakunielewa. Akaenda zake Sayyidina Abubakar. Akaja Sayyidina Umar akamwambia kuna masala haya kidogo, hebu nieleze na mimi. Pale pale akamweleza, huyu hakunielewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, kuna masala haya kidogo yananitatiza na mimi, nieleze. Akamwambia masala makubwa yanakutatiza najua, twende nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimchukua Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu nyumbani, akiuliza kuna nini? Ambiwa kuna maziwa kidogo ya Rasulullah. Abu Hurairah akafurahi, pengine nitapata hayo maziwa. Akaambia kuna ahlu sufa wale msikitini takriban watu 70 80 waliokuwaite na wao, maziwa kidogo tu. Baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kwamba amewaita Mtume wa sallam akawapa wanywe, wakanywa, wakanywa wote na kumaliza, na hapo akampa Sayyidina Abu Huraira akanywa, na akamwambia regelea tena, regelea tena, mpaka akasema ya Rasulullah, sina pakutia kabisa. Leo ya ahbabu fillah, leo shida twataka ile baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, twafundishwa kwamba hakuna baraka, hakuna hivi. Leo ndio ukamwe, shida zimetutatiza, watu wanakufa, wanyama wanakufa na kila kitu, lakini unakatazwa. Kuna mpaka kila kitu tulikuwa tunashtuliwa, hii ni bid'a, baada ya sala msifanye dua, baada ya ile msifanye hili, lile ni bid'a, hili ni bid'a. Tukawa mpaka zile za sunna tumeziwacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kulipokuwa kupatikana shida, ilikuwa kila swala ilikuwa kuna kunuti. Leo wewe kuna watu msikitini wallahi wanasema mimi siendi kusali msikiti ule, wanasoma kunuti wale maghurafi khurafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, shida zilozingira watu ziko kama leo dunia mzima. Kuliko kila swala yafaa sasa kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asubuhi, ya dhuhuri, ya alasiri, maghribi, ishai, tuwe tunaleta kunuti, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate baraka. Lakini umeona wapi? Takriban dunia mzima. Lingine salatul istisqa, kwenda kuomba mvua, ilikuwa ni sunna kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shida na wanyama na watu wafa, tukimbie kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini umeona wapi? Kuona hapa Kenya wala kwengine wala dunia mzima imewacha. Hiyo alahbabu fillah, baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukiitia kwenye maisha yetu, kwenye misikiti zetu, kwenye mambo yetu, kwenye ilmu yetu, kwenye kazi yetu, tutafaulu hapa duniani na akhira. Lakini tukiwa tumemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam mbali na hawa pia alulama warathatul anbiya, tukaambiwa wachana nao. Dua gani? Omba tu wewe moja kwa moja. Dua omba wewe, usiombe shekhe sharifu yule kuombee, muombe pamoja. Omba tu wewe mwenyewe. Inna lillahi ibadan mata aradu arada. Mpaka leo Mwenyezi Mungu ana waja wake wakiinua mikono, rubba ash'ath aghbar law aqsama ala Allah la barra. Law akaapa wallahi mimi Mwenyezi Mungu ataleta mvua baada ya nusu saa ataleta. Sasa tunataka tumnyenyekee Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kama hunu ukamwe na shida na matatizo, sahaba alikuja, ya Rasulullah, wanyama wanakufa, watoto, shida na matatizo, tuombe na sisi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea pale pale kabla ya kushuka kwenye mimbar, tayari wanasema mvua tayari, na ilikuwa jua kali. Na baada wiki mzima mvua kwamba yanyesha yanyesha, mpaka alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam yule yule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, mvua imekuwa nyingi sasa itatumaliza, tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isimamishe pale pale. Sasa muhimu ya alahbabu fillah, tukitaka baraka mwanzo, tukitaka mvua, hizi shida na matatizo yaliyotuzingira, Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Lakini wapi, mbona hatuamrishi misikiti? Someni istighfar kwa nyingi, majumbani someni istighfar, fanyeni dua kwa wingi, Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan qina adhaban nar. Tulivyokusanyika hapa kumfurahikia bwana mkubwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukusanyishe pamoja na yeye fil firdaus al-a'la, na ndugu yetu Sheikh Badawi inshallah ta'ala aliyofanya haya, Mwenyezi Mungu amtilie baraka kwenye kazi zake, kwenye mambo yake yote inshallah ta'ala. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.